Nijuze, kivuli cha amani.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumerudi tena katika kipindi chenu kizuri ambacho mnachokipenda, kipindi cha Nijuze. Leo tutajuzwa mengi ambayo yanahusiana na malezi. Bila shaka tutapotaka kujenga umma wetu ili uwe umma bora, umma ambao unazingatia Mola wake, unazingatia sunna za mtume wake, lazima yapatikane malezi ambayo yatamjenga huyo mtoto kifikra, kiitikadi na katika kila uwanja ambao utakamfikisha katika kuwa Muislamu safi ambaye anajulikana kwa shakhsia yake, personality yake na vile vile muonekano wake. Katika haya tutakuwa na shekhe wetu mpendwa kabisa kutoka Tanzania, shekhe wetu Bahasan Al-Naufaly. Assalamu alaikum shekhe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako shekhe wangu?
Alhamdulillah, nashukuru.
Mzima inshallah.
Wallahi alhamdulillah nashukuru na tuko sawa, na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya njema na kila siku tuwe katika hali ambayo kwamba inamridhisha Allah wa rasuluhu inshallah.
Allahumma amin. Takupa fursa kuamkia ndugu zako watazamaji.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na kuamkieni ndugu zangu watazamaji ambao kwamba mnatizama kupitia channel yetu hii ya Istiqama. Mimi nikiwa ndugu yenu kama kijana wenu kwa wengine, lakini mwanafunzi wenu kwa wengine pia. Naitwa Bahasan bin Abdullah bin Uthman Al-Naufaly kutokea Dar es Salaam Kinondoni pale Mwananyamala.
Naam.
Tuna msikiti wetu na madrasa. Karibuni sana.
Nakaribia sana. Wa alaikum salam shekhe wetu mpendwa Bahasan, karibu sana katika channel yako ya Istiqama.
Shukran, shukran
Bila shaka malezi ni kitu muhimu katika kujenga umma na kutengeneza na kukarabati yale ambayo labda yameharibika katika umma, ili umma wetu upate kurudi katika njia sahihi, siratal mustaqim ambayo ameitaka Mwenyezi Mungu katika wana wetu, watoto wetu, mabinti wetu, vile vile umma vile vile walielewe vizuri jambo hili kiundani zaidi, wazazi ambao ndio walezi na walezi kwa ujumla, kama ni wazazi au walezi vile vile, kwa sababu mlezi sio sharti awe ni mzazi.
sana. Sana.
Tunapozungumzia tarbia, malezi, Sheikh wetu Bahasan, tuna maana gani?
Atarbia kiujumla ni neno ambalo kwamba ni la Kiarabu ambalo kwamba yatokana na raba yarbu, manake annama wa ziada, na numu manake ni kule kuota kitu na kuendeleza. Hii ndio maana yake kilugha.
Naam, naam.
Tarbia imetokana na neno raba yarbu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuelekeza hili na kutufahamisha ambalo kwamba ni miongoni mwa ayat karima. Lakini kabla hatujaingia katika aya, wanasema taarif ambayo kwamba imefanywa na baadhi ya wanazuoni. Unajua kuna mambo mengine ni lughawi, ni maneno ya kilugha, kilugha zaidi.
Lugha zaidi.
Kwa hiyo kilugha zaidi huwa haitegemei sana kupatikana mwanasheria au kupatikana labda mtu ambaye kwamba anaijua dini vizuri.
Ndiyo, ndiyo.
Unaweza kuta tu ni mtu lughawi, pengine ukuta hata si Muislamu ambaye kwamba anaeleza ana naam,
Naam. Naam. Unataka kutuambia kwamba malezi ni sio jambo ambalo linaambatana au linakwenda sambamba moja kwa moja na Uislamu peke yake, ni kwa ujumla linamfaa mtu yoyote kama ni binadamu.
bila shaka, bila shaka sana, kwa sababu ni malezi ni kitu ambacho kwamba kila mmoja anamlea mtu wake au mtoto wake au aliyopo chini yake kwa namna ambayo kwamba inatakiwa ni vipi. Sasa ukija ukiunganisha na ayat Qur'ania na Sunan Nabawia, utakuta ni kitu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio unafika katika yale malengo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakusudia. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao kwamba wamesoma wakaiarifisha wakasema ya kwamba hiyo tarbia maana yake ni kusema kwamba biannaha tudafi ala aljism wan nafs ala jamal wa kamal mumkin laha. Unafahamu? Na yote ni kuonyesha kwanza tanmiyatul jasad, na ile tanmiyatul jasad yatakiwa kivipi? Ni si kwamba umpe mtoto chakula tena awe bonge awe nini, la. Tanmiyatul jasad taqwiyatiha, kwa sababu ya kuweza kupata ile ijtimaa na kuwa kwenda sambamba na mujtamaa ulivyo na akrani wake walivyo katika kumkuza kimwili, lakini kiafya, lakini vile vile kiakili.
Ndiyo.
Yote haya ni naam sana, chakula bora, lishe bora, wanasema wanaita lishe, lishe bora, lakini pia kumwelekeza mtoto wako namna gani kwamba hiki ni kizuri katika maisha yako, hiki ni kibaya katika maisha yako.
Na ina maana hapa inachangia vile vile chakula bora, sio chakula chakula tu, na malisho bora. Mhm.
Haya yote ndio tarbia ambazo kwamba zina maanake unamjenga kiakili yule mtoto, kisaikolojia, kwamba lipi ambalo kwamba atakiwa kulifanya, lipi ambalo hatakiwa kulifanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kisha huko sasa na unakuja kwenye shariatullah subhanahu wa ta'ala, ndio unapata kumlea mtoto kwa namna anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Na hapo ndo linakuja swali la pili muhimu kabisa, Sheikh wetu mpendwa Sheikh Bahasan Al-Naufaly, Allah kuhifadhi.
Naam. Ya Rabbal alamin. Wa iyana.
Bila shaka yote hayo ambayo umezungumza kabla kidogo yanaweza kuyafanya kazi Muislam kama vile anaweza kuyafanyia kazi asiyekuwa Muislam na akapata mtoto mwenye afya bora, na vile vile huyo akapata afya bora.
Sana sana
Lakini pia Uislamu unakuja kuliongoza hili liende sawa sawa na amri ya Mwenyezi Mungu na vile vile amri za sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyothibiti kwake.
sana. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Sasa tunapozungumzia mwelekeo wa Uislamu, Qur'ani, Sunna inamwelekeza wapi huyu mzazi na huyu mtoto ili awe mtoto wa Kiislamu?
Naam. Katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Allahu Akbar.
Hii inatosha kwamba ni aya ambayo kwamba imebeba mahamu tarbia, imebeba malengo ya tarbia, imebeba uzito wa tarbia ya kwamba nini kumbe tuwalee watoto wetu, ni nini maana kuwalea watoto.
Mhm.
Unakuja kuta kwamba tushaambiwa sisi qu anfusakum wa ahlikum.
Mhm.
Ahlikum maana ni jumla ya familia.
Familia,
Familia ni miongoni mwa familia ni watoto.
watoto, naam.
Ikiwa tayari kuna mke, kuna baba, kuna mama na kadhalika, lakini kuna watoto ambao kwamba leo ndio tunahitajika zaidi katika kuwaelekeza, kuwa kinga na moto jana.
Mhm.
Mwenyezi Mungu anasema hapa qu anfusakum wa ahlikum, yani ziokoeni nafsi zenu, zikingeni nafsi zenu, zipeni kinga nafsi zenu nyie, lakini pia na familia zenu.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Tukija katika familia, watu wote leo duniani wanataka kuoa.
Familia zenu. Mhm.
Mtu ana, yani utakuta mwanadamu subhanallah, maisha yake anainukia katika maisha yake anasoma.
Mhm.
Katika malengo ya kusoma ni kwamba na mimi baadaye nije kupata kazi.
Ehe.
Kazi ile baadaye na mimi niweze kuhimili kuweza kuoa.
Mhm.
Ina maana baada ya kuoa kinachotarajiwa ni watoto. Kwa hiyo unakuta kwamba malengo yote mwanadamu mara nyingi unakuta yana focus na kwenda katika target ya kutaka kupata watoto na yeye.
Ndio. Naam. Kama ni maumbile asili au fitra ambayo anayo tayari mwanadamu, ikiwa ni Muislamu au sio Muislamu,
Sana, bila shaka, sana sana. Hadha yani kullu alkhalq alinsania iko namna hiyo.
fitra. Naam. Naam.
Sasa sisi kama Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa tamyiz, ametupa mumayazat ambayo kwamba tunatakiwa kusimama nayo na kuenda nayo, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa irshadat kama hizi na miongozo namna gani sasa baada ushatimiza malengo yako, ushakuwa mume, ushakuwa mke ambaye kwamba umeolewa, una watoto sasa hivi, na ndio utakuta subhanallah mwanadamu ana ajala, ana haraka, pupa, na kwamba anataka kuwahi.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Pupa.
Anakuta mwaka wa pili kaka hajapata mtoto, basi tayari mbona mimi sipati mtoto? Ikiwa ni mume anamlaumu mke, ikiwa ni mke anamlaumu mtoto, tatizo lipo kwako. La, kila kitu kinakuja kwa wakati wake.
Naam. Ndio.
Sasa tunaambiwa qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na mshaziokoa hapo na familia zenu pia muziokoe, waquduha an-nas wal hijara, manake moto wake ambao kwamba unawashwa na mawe na nini na watu.
Na watu. Naam. Hapa Sheikh
Kwa hiyo hapa ndio tunakuta aya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutuelekeza nini maana ya tarbia.
Bahasan hapa yani ukizingatia maneno yako haya ambayo umeanzia kipindi chetu kizuri insha Allah Taala, kwamba unamwelekeza mtu katika lengo lake la uwepo wake duniani hapa. Allah aliposema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, unamwelekeza katika ibada, kumjenga kwamba huyu mtoto kwamba ana itikadi ambayo atakiwa ajipambe nayo katika maisha kuanzia mwanzo wa maisha yake.
Naam. Sana.
Naam.
Ina maana mtoto unapomlea unamlea katika misingi ya hii aya, wama khalaqna aljinna wal insa illa liya'budun.
Ndio.
Kisha Mwenyezi Mungu anasema ma uridu minhum min rizqin wala uridu an yut'imun, msije mkaona nimekuumbeni labda mnahitaji kitu chochote kwenu.
An yut'imun. Naam. Naam.
Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuruzuku.
Dhul quwwati almatin kabisa.
Lakini hapa pia tunapata funzo lingine la hatukatai masala ya labda japokuwa tunatataraf katika hili, lakini ni mujarrad kukumbushana tu kama waumini.
Ndio.
Hatukatai kwamba mtu anaweza kujipanga katika kufanya jambo fulani la kimaisha.
Ndio.
Miongoni mwa hayo Kuna upangaji wa uzazi. Subhanallah, watu wamekuwa wanaogopa hata kuzaa. Na bana mimi na watu kadhaa ambao kwamba kila mmoja anakuja na riziki yake shekhe.
Na riziki yake.
Hakuna atakuja wanadamu tuseme huyo umemleta wewe kwamba mimi huyu sasa namfanyaje, riziki yangu ishafungika, watu watano tu nimeambiwa, huyu wa sita nafanya.
Na na
La, kila mtu anakuja na riziki yake, pamoja na kwamba tizama hali yako na kadhalika, lakini kinachokuja kinakuja kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa amri zake na mipango yake.
Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam asingesisitiza swala la kuoa, tazawwaju alwaluda alwaduda fa inni mukathirun bikum al-umma yawm al-qiyama, oweni.
Naam, tazawwaju walwalud alwalud fa inni, naam, naam, Mwenyezi Mungu Mtume, naam, wewe wenye kuzaa, alwadud wenye mapenzi, ambapo kwamba Mtume sasa mwisho asema fa inni mukathirun bikum, maana mimi ni mwenye kujifakhiri na umma wengi siku ya Kiyama.
Naam. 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 Allahu akbar.
Yote haya kutuhamasisha katika jambo hasa swala zima la kwamba sisi tuwe wengi siku ya Kiyama.
Naam.
Katika aya hii Ibn Kathir, al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala asema qala Qatada ta'muruhum bi ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala wa tanhahum an ma'siyati Allah wa an taquma alayhim bi amri Allah subhanahu wa ta'murahum bihi wa tusaidahum alayhi.
Naam.
Kwa hiyo ni nini katika kuwalea watoto? Ni kuamrisha mema na kuwakataza maovu na kuwasaidia katika kutenda hayo mazuri, na kuwasaidia namna gani ya sio mwambie tu mtoto bwana haya uswali na nisikuone katika mambo mabaya kisha umuacha tu anakwenda anavyotaka, ila umpe naam.
Allahu akbar. Wataawanu.
Na ndio inakuja wataawanu alal birri wattaqwa, yani unamsaidia vipi mwanao katika kuyafanya hayo mema unayotaka, unamsaidia vipi katika kumkataza, ambapo tutakuja katika nukati za kuzieleza hayo mengi katika
Naam. Kama ni kumfuatilia kwa karibu kabisa kwa yale ambayo unamwamrisha na kumkataza.
naam, bila shaka, bila shaka. Lakini pia tukiacha aya ya Mwenyezi Mungu ambayo ametuambia, kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayotuambia, ni hadithi ndefu, asema manake kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi fal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi wal rajulu ra'in wal mar'atu ra'iyah fi baiti zawjiha wa hiya mas'ula an ra'iyatiha wal rajulu ra'in fi mali abihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sahihi. Kabisa.
Kwa hiyo wote hawa baba ni mwenye kuchunga katika nini, kuwachunga watoto wake, lakini pia walmar'atu ra'iya fi baiti zawjiha, na mwanamke naye ni mchunga katika nyumba ya mumewe.
Naam. Ndio.
Warajulu ra'i fi mali abihi, na mtu anatakiwa kuwa ni mchunga katika mali ya babake mzazi wake.
Naam. Baba yake. Naam.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, basi nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa katika kile anachokichunga, kakichunga katika muundo gani na mfumo gani na mazingira gani.
Allahu akbar. Mazingira gani? Naam.
Sasa ndio hapo unakuta kwamba kumbe mimi nalinda au nachunga, ninatakiwa kuchunga kwa mtindo gani na kwa mapito yapi.
Ndio, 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 ndio.
Ndio haya ambayo inshallah tutakuja kuyaeleza. Na nikirudia nyuma ile aya Mwenyezi Mungu aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun,
Naam.
wanawazuoni wengine wanatafsiri wanasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikukuumbeni majini na binadamu isipokuwa muweze, sio muniabudu tu, ili muweze kuniabudu. Kwa maana tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa njia na namna za kuweza kumwabudu. Unajua saa nyingine unaweza kuamrishwa jambo na bosi wako ukawa lile jambo liko fauka almustawak au fauka taqatika au kwako ni taklifu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadhi mfasiri anasema nimekuumbeni ili muweze kuniabudu, kwa sababu tayari hayatukum lilibada.
Taqatika. Naam. Naam. Ndio. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha illa ma ataha.
Naam. Naam. Kwa hiyo tayari kuna maandalizi Mungu ameshatupa ambayo kwamba tunaweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, naam.
Kwa hiyo hakuna sababu ya kutoweza kumwabudu Allah katika ibada zote, na ndio pale mtu wakati wa kufunga aseme mimi nina vidonda vya tumbo, la, ni uvivu wa mtu na kutotaka na moyo wake haujaamua kufanya ibada ile.
Allah. Ndio. Allahu akbar. Pamoja na yote haya mazuri, Sheikh wangu mpendwa Sheikh An-Naufaly, bila shaka Uislamu weke njia na wasema tactic au mifumo fulani ambayo imedhibitika kwa sheria ya Mwenyezi Mungu katika upande wa kulea watoto.
Naam. Sawa.
Sasa ni zipi nyanja nzuri au zenye kupendeza ambazo za kuzingatia katika upande wa kulea watoto kwa ujumla?
Naam, kuna baadhi ya nukata ambazo kwamba tutazieleza ambazo zitatusaidia katika namna gani ya kuziendea na kuyaendea haya mambo, ikiwa ni baba, ikiwa ni mama, namna Ya kuendea hii tarbia na malezi, kuna nukta pengine mtu anaweza kuta kwamba mimi namlea vipi mtoto au nifanyie kitu gani ambacho kwamba kitanisaidia mimi katika kulea mtoto. Kwa hiyo tutataja baadhi ya nukata ambazo kwamba ni za muhimu kiasi za kuweza sisi kutusaidia katika kuwapa malezi watoto, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikie katika hilo.
Naam.
Kama tulivyosema hapo mwanzo, anasema yansha'u at-tifl sawiyu nafsiya qawiyu al-jasad. Mtoto atakiwa kukua katika mazingira ya kwamba sawiyu nafsia, nafsi yake ikiwa sawa sawa, kwa maana nafsi haiko katika tashattut, haiko katika ubabaifu au kwamba labda mtoto hajui atakula wapi, hajui analala sehemu gani,
Wasiwasi wa moja kwa moja.
ikawa yeye pengine anaona wenzie nje labda kitu gani wanavyofanya, au wenzake wanasoma, au yeye yuko katika hali fulani, yeye akawa yuko katika hali tofauti.
Ndio.
Ina maana lazima kwanza umweke kimazingira, nafsi yake ikawa imetulia na anajua mimi ninachokifanya. Na hili halipo kwa watu ambao kwamba labda unaweza kusema wana uwezo, ukasema sasa mimi sina uwezo, mimi maskini ya Mungu, anakwenda naona wenzio wanakula hivi, mimi namfanyaje? La, kumjenga mtoto kinafsi ni kumuonyesha taatullah wa taat rasul, na umaskini wako na hali yako duni iliyokuwa unayo, basi ukamuonyesha Mtume maanake namna gani, pengine ukawa unampa kisa mtoto yule, unamuelekeza namna gani maisha yake alivyokuwa na kukinai na Mtume sala salam alikuwa akiishi vipi na ndugu zake wakati alipokuwa mdogo, wakati alipoenda kuishi kwa ami yake Abi Talib.
Naam. Allahu akbar, Allahu akbar. Kukinai. Ndio. Naam.
Wanasema Sayyidina nani Abu Talib alikuwa ni kathirul iyal, naam, qalilul mal.
Kathir al-iyal qalil al-mal. Naam.
Lakini vipi muamala wa Mtume na kina Sayyidina Ali ambao walikuwa ndio wadogo zake na wengine wote wale kina Al-Fadhl ibn Abbas na wengineo.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta kwamba kuna vitu ambavyo kwamba mtoto anatakiwa kujengwa kiakili na mwili wake kukua katika hali ya kiafya, lakini pia hali ya kwamba qawiyul jasad, qawiyul bunya.
Na ameridhika na ile mfumo wa maisha ambao anao, pamoja na kutafuta na kuboresha yale maisha ambayo alionayo.
Naam, naam. Ndio, ndio, ndio. Ingawa mtu ni tajiri, akawa ni tajiri, ana uwezo wa kumlisha mtoto wake na akampa anachotaka, si kwamba ndio malengo yale, bali kule kumpa kitu ambacho kwamba kila anachoona na wewe ukampa, si ushauri mzuri.
Naam, sio kulisha mwili, ni kumharibu mtoto
Utakuwa una mtoto unamharibu, unamdekeza.
kabisa,
Tunaruhusiwa kuwadekeza watoto, lakini si kupitiliza, na kwa njia zilizokuwa mzuri, na kwa njia ambayo kwamba unajua mimi hata kesho nikamnyima, basi hatoleta matatizo kwamba mbona mama jana umenipa leo hujanipa.
kwa hikma.
Iwe ni ugomvi ambao kwamba utaingia baina yako na mwanao.
Au ikampelekee anapokosa aende kuiba.
Naam, naam, au ende kuiba au afanye kitu cha tofauti ambacho kwamba kitakuwa ni tofauti na jamii, na kuleta kitu ambacho kwamba kitakuletea shida wewe baadaye.
Aha. Kuwaibisha kama ni mzazi.
Naam, akuaibishe kama mzazi wake, akuaibishe kama kwamba kumbe mama fulani bwana mtoto wake ndiye yule kafanya yale, na itakuwa ni mambo ambayo kwamba yushiruna ilaika bil banan, kila unapopita unaonyeshwa vidole wewe.
Naam. Allahu akbar. Kabisa kabisa. Mtoto wake huyu, mtoto wake huyu.
Naam, naam.
Naam.
Sema ya pili, yatamakkanu tiflu min at-ta'ayush fi bi'atihi wa baina aqranihi tamnahuhu at-tarbiya athiqa bin nafs yanmu salimu adh-dhihn.
Naam. Naam. Allahu akbar. He?
Miongoni mwa nukat ambazo kwamba ni muhimu, namna gani utamfanya yule mwanao at-ta'ayush fi bi'atihi, aishi kimazingira aliyonayo, ima mazingira nyumbani na mazingira ya nje kwenye jamii.
Ndio. Jamii.
Mazingira nyumbani, kefa yataayashu maa bi'ati baitihi awalan. Bia ya nyumbani labda ndo kama hivyo, hali ya kimaskini, hali ambayo kwamba ndo tunainukia, mama kidogo katika kati, kuna mwingine yuko duni zaidi, mwingine katikati, mwingine alhamdulillah Mwenyezi Mungu amempa riziki yake.
Duni. Kati kwa kati. Naam.
Kwa hiyo vipi ataaish maa albia almawjuda fi dar wa fi albayt, maana yake vipi atakuwa namna kwamba mimi ni hali yangu ni duni, basi mtoto wangu na ainukie katika hali hii, kwa maana aridhike na akinae kama tulivyozungumza.
Ndio.
Lakini tuko katikati vile vile nijue ni kwamba kucontrol haya mambo, na aliyokuwa juu kabisa ambaye kwamba alhamdulillah hali yake ni mzuri kimaisha, basi pia Nisije nikampoteza mwanangu nikampa starehe nyingi, matokeo yake ikawa nakuja kupata tabu mimi mzazi.
Naam.
Mimi naona namfanyia wema, kumbe namharibu mtoto.
Unamuharibu mtoto. Pamoja na yote ya Sheikh An-Naufaly, lazima mzazi vile vile nafikiri kama utaniunga mkono awe anayeambatanisha na taa ya kumtii Mwenyezi Mungu vile kukaa mbali na makosa ambayo Mwenyezi Mungu amekataza.
Naam. Sana sana ni katika nukata ambazo kwamba tutakuja kuzieleza zote, zimo ndani ya humu maelezo ambayo kwamba tunakuja nayo. Lakini pia yanmu salimu dhihn, mtoto anakuwa na mwili wake unakuwa dhihni yake ikiwa salim.
Mwerevu.
Naam, naam. Mwenye akili mzuri ambayo kwamba akili yake pia itakuwa safi na mambo yote ambayo kwamba mabalaa na matatizo na machafu na mabaya ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki.
Unaonaje Sheikh Khalfan, Sheikh Allah muhifadhi Sheikh Khalfani.
Mungu awahifadhi shekhe wetu, ami yetu.
Naam, yupo katika ulimi wetu mashallah taala.
Mashaallah, alhamdulillah.
Tutakwenda katika mapumziko mafupi kisha tutarudi inshallah taala.
Marhaba.
Mpendwa mtazamaji, tutakwenda katika mapumziko yetu mafupi kisha tutarudi baada kidogo. Kaa hapo hapo kwa channel yako pendwa, channel Istiqama.
Nijuze, kivuli cha amani.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya pili, tukiwa bado tupo na Sheikh wetu mpendwa Sheikh Bahasan Al-Naufaly. Karibu tena Sheikh.
Naam, alhamdulillah. Tukiendelea na mada, tuko katika kuzungumzia salimu dhihn, safa dhihn, yani akili mtoto ikatakasika na mambo yote machafu na mabaya na ubabaishi, na akajielewa mimi ni mtu gani.
Ubabaishi.
Japo umri mdogo useme bado mdogo haelewi tumwache. La, kiasi mtoto unavyomkuza katika malezi, kiasi mtoto unavyomkuza katika kufahamu dini yake na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi inakuwa naam, nasema an-naqshu fi al-ilmu fi as-sighar kan-naqshi fi al-hajar.
Sallallahu alaihi wasallam. Ni malaka. Naam, kabisa.
Elimu katika utotoni ni kama kwamba unachonga katika lile jiwe, jiwe ukilichonga linabaki milele mpaka lije livunjike labda.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Naam. Kwa hiyo miongoni mwa hayo ni hilo, lakini pia yudriku wajibatu wa ma alayhi min maham. Ukishakuwa umempa safa dhihn na salimu al-aql, ukamwelekeza namna kutumia akili yake na ukaiweka, maana salimu dhihn ni kwamba yeye akawa salimu na mambo mengine, hakuna kitu kinachomshughulisha isipokuwa labda wajibati zake za madrasa, wajibati zake za masomo. Lakini pia huku unamlea katika kumfahamu mzazi wake ni nani, nini heshima kwa baba, nini heshima kwa mama, nini heshima kwa jirani yako, na kila aliyekuwa mkubwa wako namna gani unamwamkia, namna gani unaotoa heshima.
Jirani. Kujitambua kama ni mwanamke au mwanaume.
Naam, kujitambua kwamba wewe manake daraja yako iko wapi katika Uislamu, ikiwa ni mume, ikiwa ni binti na kadhalika.
Ndio. Naam.
Lakini pia asema at-tarbiya tuaddu wasila min wasail al-baqa al-insani wal-istimrariya.
Naam.
Asema hiyo tarbia ni miongoni mwa sababu ambazo kwamba zinapelekea bakao linsania, kubakia ubinadamu.
Kumfanya mtu abakie.
Maana mtu akawa binadamu kwa maana binadamu, sio haiwani.
Naam. Naam.
Unashafahamu na kufahamu ni nini maana ya ubinadamu, kwa sababu leo mnyama analala, lakini sisi ni binadamu na sisi tunalala.
Aha. Naam. Tunalala.
Mnyama naye pia ana mtu anazaa naye, na sisi pia tunazaa.
Ndio. Ehe.
Vipi sisi je, tunazaa kama wanyama?
La, hapana.
La, idrak ma maana al-insania.
Sahih, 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 sahih.
Naam. Na miongoni mwa hayo tafsilu tarbiya hawayat wa ihtimamat al-ibna wa tusallit ad-daw alayhim. Na hizi tarbia inafikisha kwa kijana kufahamu hawia, maana wewe ni mtu gani. Unapomlea mtoto wako unamjua shakhsia yake kwa vipi, na yeye mwenyewe ni mtu aina gani.
Shakhsia yake.
Utamwona mwanao anavyoinukia tu utajua huyu anapenda vitu gani katika, ni mtu wa kupenda mtundu mtundu katika michezo fulani, ni mtundu mtundu katika kuandika.
Hilo amezaliwa nayo haya mambo.
Ni kuna kitu anainukia nacho. Sasa wewe kama mzazi, namna gani, kama ni kizuri ukiendeleze, kama ni kibaya
Aha. Aha. Ukielekeze
ukielekeze kitoke katika mwili wake na naam.
kitoke. Naam.
Na hii ni moja katika fitna kubwa na akili. Nikisema fitna kwa te si fitna, mimi nazungumzia fitna, ujanja na akili.
Naam. So fitta. Naam. Ujanja.
Miongoni mwa ujanja na akili kwa mzazi wa kike ama wa kiume ni kujua mtoto wake ana kitu gani, yani ana mauhiba gani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemleta nayo. Hii ni kitu kikubwa, sio yote ambayo kwamba anaweza kugundua. Ima kugundua kwamba mtoto wangu mashallah ana sauti mzuri, mtoto wangu anapenda kuandika, labda mtoto wangu labda anapenda kitu fulani.
Sahihi.
Ukishagundua kama ni kizuri unakiendeleza, kama kibaya unakitoa na kukiweka pembeni.
Na ndio, ndio.
Hii ni katika moja jambo la muhimu kwa mzazi kufahamu mtoto, naam, kwamba mtoto wangu yuko katika hali gani.
Kuwa makini. Ndio.
Na katika kumpa tarbia mtoto asema yusbihu al-ibn fa'alan fi mujtamaihi musahiman fi nahdhati ummatihi wa tatawuriha.
Allah muhimu sana Shekhi.
Hili ni muhimu ambalo kwamba leo shughuli shaghil ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shughuli kubwa ilikuwa inamshughulisha ni umma wake.
Wasallam. Naam.
Sasa na sisi watoto wetu tunawakuza vipi katika kufahamu nini umuhimu wa mujtama, kuutoa mujtama katika hali duni kupeleka katika hali iliyokuwa mzuri, kuutoa mujtama katika hali ya maasi kupeleka katika taati Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hili nalo pia ni kitu ambacho kwamba lau ukishampa mtoto tarbia, ukishamfahamisha nini maana Allah na Rasul, akitoka pale anakuwa katika hali nyingine, na anakuwa ni mtu ana hamu ya kutaka kujua mimi na mimi nitasaidia nini katika Uislamu.
Nitajaza pengo gani?
Kuna pengo gani ambapo kwamba lipo, ile pengo nikalizibe.
Naam, naam.
Mshafahamu? Ambapo kwamba hili ni swali na ni mada nyingine tofauti, nini mchango wako katika Uislamu?
Refu. Allahu akbar, Allah.
Umeshafahamu?
Naam.
Sasa mtoto anapata kujua na kupata kufahamu kwamba kumbe na mimi niishi nitakavyoishi, lakini nitatakiwa na mimi kuchangia kitu katika maendeleo ya jamii yangu, katika maendeleo ya Waislamu, katika kuwatoa katika minal jahli ila alilmi.
Naam. Na ni kumpata mtoto ambaye yupo tayari kujitolea au kujitolea muhanga ili aweze kutumikia umma wake na jamii yake.
Naam. Naam. Sana sana. Naam.
Naam.
Kwa sababu hii ilikuwa ndo hali ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani alikuwa anafikiria ummati wangu namna gani watatoka katika dhalal waende katika nur na katika ilmu.
Nur. Naam, naam.
Lakini nukta ya mwisho ambazo kwamba nukta ni nyingi sana, lakini tutosheke na hizi. Tuaddu tarbiya amil muhim litanmiya alijtimaiya wa bidhalika qad nakunu wasalna shay min dhikr ba'd an-nuqat al-muhimma, wa kuipata fikra kwa ujumla kwamba vipi mtoto anatakiwa kulelewa.
Kafikra. Ndio.
Hii inaungana na hiyo hiyo tarbia amil muhim litanmiya alijtimaiya, ni kitu ambacho kwamba ni cha muhimu, ni jambo kubwa ambalo kwamba linampa yule mtoto kufahamu mujtamaa wake na namna gani mujtamaa wangu upo katika mazingira gani.
Ndio.
Yani unajua katika vitu vya muhimu ni kuifahamu jamii.
Ili ujue.
Ukishaifahamu jamii unajua naenda nayo vipi.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Jamii hii yataka uslubu huu, kwa sababu yule dai au yule mzungumzaji au yule muongozaji au yule ambaye kwamba anataka kusaidia kuchangia chochote katika ummati Muhammad, vipi na mimi nitachangia katika kuwalingania hawa, vipi mimi nitachangia katika kuwatoa katika ubaya huu niwapeleke katika hili.
Ndio.
Ni lazima uwasome wale wote, ufahamu kwamba huyu yuko hivi, yuko hivi, huyu nitakwenda na hivi, kwa sababu kila mmoja ana uslubu wake.
Naam. Hapa nina mfano mmoja wa haraka haraka, Sheikh wangu, kama utaniruhusu.
Naam, marhaba.
Mmoja katika duat wa nchi zetu hizi za Khalij ambazo kama unavyoona sio nchi za mvua nyingi.
Ndio.
Sasa alikwenda kutoa darsa katika nchi kama upande wa Yugoslavia huko ambako kuna mito, anhar wa mazingira tofauti kabisa.
Ndio.
Sasa akasema niwatolee darsa kuhusiana na pepo.
Sana sana.
Akasema mbona vitu vyote hivi ambavyo unavitaja wewe ni vya kawaida kwetu hapa.
Allah.
Anasema akaenda kufanya darsa kwenye mambo ya barafu huko juu huko kwenye kusini mwa ardhi au kaskazini mwa ardhi. Anazungumzia moto, sema ndio moto ndio tunautaka sisi hapa, manake baridi kali. Kwa hivyo ile hikma kama unavyozungumzia wewe, hikma katika kufikisha vipi mtu aweze kuelewa mazingira ambayo anayoishi nayo,
La ilaha illallah. Ndio, ni muhimu sana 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 sana. Na ndio maana hata wanazuoni wetu katika kujibu maswali mtu anajibiwa kulingana na mazingira yake na kulingana na mtu unavyomuona kwamba huyu lau nitamjibu hivi.
mazingira yake.
Nitatoa mfano mmoja tu.
Imam Shafi siku moja alikuja mtu katika darsa yake,
Mhm.
akamuuliza hal yajuzu takbil almar'a fi nahar Ramadhan?
Mhm.
Akamwambia yajuzu. Marhaba. Yule bwana akatoka. Akaja wa pili, hal yajuzu takbil almar'a, maana mke wangu, kumbusu mke wangu fi nahari Ramadhan, ni mimi nimefunga naweza kumbusu?
Naam. Mhm. Mhm.
Yule wa pili alipokuja akaambiwa la yajuzu, haifai. Alipotoka wale wanafunzi wakamuuliza, ya Sheikhna, umetuchanganya. Wa kwanza umemwambia yafaa, wa pili umemwambia haifai, na wote fi nahari Ramadhan, wote swaimin, swali lile lile, na wote ni Waislamu.
Yajuz. Swali lile lile. Na.
Akamwambia amma al-awwal fa innahu qad madha min umrihi kathiran, wa kwanza umri wake umekwenda, mtu mzima maskini, hata akambusu zile shahwa zimelala, ni vigumu kuinuka shahwa, kutamani, na pengine akaendelea kufanya maasi.
La. Na. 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 Kutamani. Naam.
Naam. Ama huyu ni shabun fi naam fi hadithi zawaj, manake hiyo zawaji yenyewe ndio mwanzo mpya.
Na. Muqbil ala alhaya. Naam, naam.
Wenyewe wanasema wako kwenye honeymoon, japokuwa tunatakiwa kuwa honeymoon katika tulul haya kama alivyotuambia Sheikh wetu Sheikh Khalfan, Allah yahfadhu.
Honeymoon milele. Naam, naam, naam. Amin.
Na hapa sasa unapata kwamba kumbe si kila mmoja jibu lile lile anapewa yeye.
Mhm. Mm.
Lazima uwe una hikma, ufahamu anayekuuliza ni mtu gani.
Ni kama dozi ya dawa, kila mgonjwa na dozi yake.
Naam, naam. Ndio mpaka leo katika madhhabu ya Imam Shafi mukarrar kwamba ni makruhu yani kumbusu mkeo katika nahar Ramadhan.
Naam, naam. Mhm.
Manake na ukiogopea kuingia katika hali ile inakuwa ni haram kabisa. Naam, lakini ni aula atajannubu dhalik.
Haramu, haramu, naam. Sheikh Naufali, naam.
Kwa hiyo hizi ni baadhi ya nukati ambazo kwamba tumezieleza kusaidia namna gani ya kuwalea watoto wetu inshallah.
Pamoja na yote ya Sheikh wangu mpendwa, mazuri mazuri kabisa ambayo umeelekeza, lakini pia nafikiri binti kama ni binti au mabanati wetu katika umma wa Islam, wasichana, watoto wa kike wana malezi ambayo yanatakiwa kuyazingatia sana, kwa sababu al-ummu madrasa, mama ni madrasa ambayo kama mtoto akipata tarbia, mtoto wa kike hasa akipata malezi anayomhusu yeye, anakwenda sambamba na amri ya Mtume na vile vile Qur'ani, tutapata umma ambao una kimu dini yao.
Ndio. Naam. Naam. Sana, sana. Sana, sana.
Sasa tunapozungumzia malezi ya binti, shekhe wetu mpendwa,
Naam, binti hapa tumeeleza hizi nukat ni kwa binti na kijana cha kiume. Lakini kidogo binti anakuwa kidogo kuna mambo ya zaidi ambayo kwamba anatakiwa yanamhusu, sababu kama tulivyoambiwa al-ummu madrasa, lakini tukaambiwa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema alipoenda wakati wa Isra na Mi'raj, alipo angalia moto akakuta aktharu ahli an-nar an-nisa.
yanamhusu yeye. Naam. La ilaha illallah.
Kwa hiyo wengi wa motoni walikuwa ni wanawake. Na wanawake maki kuna hadithi nyingi ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, ma taraktu fikum fitnatan adarra ala rijali min an-nisa.
Min nisa, naam.
Naam, hakuna fitna niliyoacha nzito kwa wanaume kuliko wanawake kuwepo pamoja na wao, ni fitna kubwa.
Ndiyo, ndiyo.
Na alhamdulillah Mtume sallallahu alaihi wasallam katuelekeza katika kila kitu. Sasa kitu cha kwanza ambacho kwamba tunatakiwa kukizingatia katika malezi ya mtoto wa kike, yote yale ambayo kwamba tumeyazungumza, tanmia na jasadia wa aqliya wa salimu al-aql wa safa al-qalb wa safa al-aql wa dhihn, zote hizo anashirikiana na mwenzake wa kiume, lakini hizi zinakuwa zaidi zinamhusu binti. Anasema tawfir ihtiyajatuna aljasadia wa nafsia.
Naam.
Miongoni mwa mambo ambayo kwamba tunatakiwa kuwapa watoto wetu wa kike haswa, tunazungumza tawfir ihtiyajatuhunna, ni kuziwezesha mahitaji yao, kuwawezesha na kuwapa yale mahitaji ambayo kwamba unahisi kwamba hapa binti yangu, maanake hapo nyuma kule tumezungumza tarbia umuman, kuanzia mtoto kumlea mdogo akiwa miaka miwili mitatu minne, namna gani unampa malezi.
Ndiyo.
Lakini sasa kuna fatra mtoto wa kike anafikia inakuwa kidogo tofauti na mwenzie.
No, kike.
Kuna mahitaji mtoto wa kike anakuwa anahitaji, umeshafahamu?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na nikishasema hivi, mama ambaye kwamba ni mzazi au mlezi ambaye anamlea binti yule au baba anamlea binti yule, anakuwa tayari kishanielewa nini mahitaji ya mtoto wa kike.
Katika wakati husika.
Naam.
Katika wakati ambao wanahusika jambo lile, wakati wa masomo yake ya shule, wakati ambao kwamba ndio anazidi kukua na kutoka marhala na kuingia katika marhala nyingine, kuna mambo anakuwa anayahitaji, basi inabidi taufir, manake kumwezesha zile haja na kumwezesha kile anachokihitaji
Na kumpa taaluma ambazo zinahusiana na jambo lenyewe.
sana na kumpa tano.
Hapa napozungumzia ili tuwe wazi zaidi Sheikh Al-Naufaly, ni kwamba binti anapokuwa amebalighi tayari inamwanza anakuwa tayari amekuwa ni mwanamke, amevunja wanasema nini Waswahili, ungo.
Naam, ndio sana ungo, ndio
Hapa anatakiwa apate taaluma, sija akababaika vile vile.
sana sana. Hii ni jambo ambalo kwamba zaidi linamhusu mama kuwa karibu na binti yake au dada yake mkubwa, au kama anaishi na shangazi, yani yule mtu mlezi ambaye kwamba yupo naye kwa muda ule wa kike zaidi anakuwa ni aula, kwa sababu hata binti anaona aibu, hawezi kumweleza baba yake mambo kama haya, japo ni baba yake mzazi au kaka yake ndo kabisa.
Au dada mkubwa. Haya kabisa kabisa. Naam
Afadhali baba anaweza akajipinda pinda kidogo, mama hayupo, labda mama anaumwa, labda mama amefariki, basi anakuwa tena hana wa kumwambia zaidi, kwamba naona basi itabidi nijilazimishe hivyo hivyo, nijitoe muhanga katika kuzungumza hili, kwa sababu ni jambo kidogo lina uaibu ndani yake.
kabisa. Amefariki. Jitolee. Naam naam kabisa kabisa.
Afwan. Lakini pia namna gani ya kumuonyesha na kumuelekeza. Sasa bahati mbaya jamii zetu hazikusoma, utakuta baba mwenye hajui namna yale mambo yanavyofanyika.
Subhanallah, la ilaha illa Allah.
Maanake tuwe wazi, kwa sababu tuko katika kusomeshana, wala tusifichane.
Kabisa. Naam
Tukizungumza hii tunazungumzia wazi jambo la hedhi kwa mwanamke.
kabisa. Naam
Leo imekuwa ni jambo zito sana katika kufahamika hili jambo.
ndio
Kwa mfano jana kuna darsa imetolewa pale Mawaleh, katika kuelezwa ikaguswa pointi ya binti anapotoka katika hedhi wakati fulani.
ndio.
Unashafahamu? Katika madhhabi ya Shafi'i na madhhabi ya baadhi ya maimamu zetu ambao ndio jamhuri imetegemewa kwamba binti anapotoka katika hedhi, mfano imeingia swala ya dhuhuri, yuko kwenye hedhi yake, dhuhuri imetoka, hawajibiki kuiswali ile dhuhuri.
Naam ndio ndio.
Imeingia alasiri, hawajibiki kuiswali mpaka tahiriki.
Ndio
Lakini fi akhir alwaqt, kabla ya ghurubi shams, kabla ya kuingia wakati wa maghrib, ikaingia nini tahara yake, kwa maana akatahirika.
ndio.
Madhehebu ya Shafi'i anamwambia bwana, utaswali ya dhuhuri na alasiri.
ظهور العصر هكذا مذهب الإباضية.
Mashaallah, ittafaqna fi dhalik.
نعم نعم.
Sasa unakuta kwamba haya ni masala watu hawayajui.
سبحان الله.
Mtu akitoka katika tahara ile, maana akiingia katika tahara ile ametoka katika hedhi na ni wakati wa alasiri, pengine anaswali ile alasiri tu, hajui kwamba kumbe natakiwa kuiswali na dhuhuri, kwa sababu ni swala ambazo kwamba zinawezekana kufanywaje, kuchanganywa.
نعم. مع اشتراك الوقتين،
Naam,
لذلك سمي الظهرين والعشاءين.
naam, naam,
ظهور mbili, ظهور العصير والعشاءين مغرب عشاء.
sawa, naam.
Naam.
Sasa ni tofauti ikiwa utaikuta, maanake ikiwa damu yake yule ukhti imekata katika saa 10, yani saa 4 asubuhi tunasema saa 4 asubuhi pale hawajibiki chochote, hawajibiki alfajiri wala hajawajibika dhuhuri, kwa sababu dhuhuri haijaingia na wakati wa alfajiri umeshatoka na haina swala inayojumuishwa alfajiri na mwenzie.
Saa 4 ya Omani. Naam. Kabisa.
Kwa hiyo pale anakuwa hana swala yoyote, lakini ameona ndani ya adhuhuri atasali ile adhuhuri tu.
Naam.
Sasa pointi ni wapi? Ni kwamba baadhi ya watu waliposikia darasa wakasema, ustadhi, tunaomba hiki kipande ukikate ili watu waweze kusambaziwa, kwa sababu ni kipande muhimu ambapo kwamba leo jamii inashindwa kuifahamu kitu kama hiki.
Naam. Kabisa kabisa kabisa.
Na ewe mzazi, iwe baba uwe mama, usione aibu kuuliza masala kama haya.
Naam. Kabisa kabisa.
Iwe mama, iwe mashehe wapo, maimamu wapo, vitabu vipo vinaelekeza namna gani mtoto anajitahirisha wa kike na namna gani na kwa wakati gani ambapo kwamba hatakiwi kujitahirisha, kwa sababu anapokuwa katika hali ile ya hedhi hata kutawadha haruhusiwi, kwa sababu hausihi kwanza udhu wenyewe unaenda wapi, na masala kama hayo.
Vitabu vipo. Naam. Kabisa. Naam naam naam. Naam.
Lakini pia watoto kama hao tayari unakuwa pia ushawapa misingi ya elimu, maanake mabadi ulislam wa lugha al-arabia wal Quran karim wal hadith wal haya.
الحياة.
Mabadi al-Quran zile, namna kumsomesha mtoto, namna kumsomesha hadithi za Mtume. Ukampa mtoto hadithi hata moja tu kila siku. Mtume akasema hivi, usema Mtoto mwenyewe miaka 4 ataelewa nini huyu? Lakini ndio unampa, unamfundisha.
Mmoja katika wahadhari anasema tatizo letu kubwa shekhe ni kwamba watu wetu daima wanasema bado mdogo, bado mdogo, bado mdogo, bado mdogo, mpaka wanatupanda vichwa.
Bado mdogo sana sana.
Naam.
Na ajabu hasa upande wetu wa East Africa kule, utakuta mtoto wa kike hasa tukizungumzia, kwa sababu ndo tunamzungumzia leo, akifika marhala fulani ya madrasa, pengine kafika form 1, form 2, basi utakuta mzazi anakupigia simu kwa sababu bana, mtoto wangu kisha kuwa mkubwa binti, lakini unashangaa kwamba shule bado anakwenda.
Ndio.
Sasa sijui anakuwa huku peke yake, upande wa chuo ndo anakuwa amekuwa shuleni bado ni mtoto, kwa sababu ile hali alionayo, kama ndio kishakuwa mkubwa, kama kishavunja ungo na maumbile yake yamedhihiri ya kike.
Na
Hasa tena anakuambia upande wa madrasa kishakuwa mkubwa, lakini shule anaendelea huyo, na atamaliza form 4 mpaka 6 amalize, na pengine aende na chuo, lakini madrasa tena ndo maasalama.
La ilaha illallah. Ndio. La ilaha illallah.
Umeona? Sasa hujui mtoto yule tena anaendelea vipi katika mustakbali wake wa masomo.
Sheikh wetu An-Naufaly, tutakwenda katika mapumziko mengine afu tutarudi baadaye kidogo inshallah, utatuwa radhi.
Inshallah. Inshallah.
Na wewe mpendwa mtazamaji, tutakwenda katika mapumziko yetu ya pili ya kipindi chetu kizuri kama ulivyokiona, lakini pia tutarudi baada kidogo.
Hakuna
Kaa hapo leo Sheikh wetu mpendwa An-Naufaly ana mengi ya kufikisha kwako, yawe ni taaluma ya kuhusiana na malezi ya watoto wetu. Kaa hapo hapo kwa channel pendwa ya Istiqama.
Nijuze, kivuli cha amani.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya mwisho ya kipindi cha leo, tukiwa bado tupo na Sheikh wetu mpendwa Sheikh Bahasan Al-Naufaly. Karibu tena Sheikh katika ukamilisho wetu wa tarbiyat albint, kumlea binti.
inshallah. Marhaba, inshallah. Naam, katika nukta ni nyingi kama nilivyosema, hasa katika za binti, lakini pia tutafanya ikhtisar kwa sababu tena muda umekwenda sana, lakini tutaje zile ambazo kwamba ni muhimu katika haya, japo yote tuliyotaja ni muhimu kama haya mambo ya haidhi na kadhalika.
Naam. Naam. Sana.
Ni darsa yataka darasa lake peke yake yani.
Ufafanuzi zaidi. Na
Naam, naam. Lakini pia miongoni mwa hayo taalimuhunna huquq Allah alayhinna wa huquq ar-rasul al-karim wa husn al-khuluq wal qudra ala at-tasarruf. Miongoni mwa hayo kuwajulisha haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wao ambao inatakiwa wasimame nayo, na haki Rasul sallallahu alaihi wasallam, ambayo kwamba vipi utakuwa utafunga alaka na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi utakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Haya ni mambo ambayo kwamba yana shamil wote wa kiume na wa kike.
Binti, naam.
Lakini tukija katika nukta muhimu, ta'wid albint ala lubs alhijab alshar'i, kumzoeza au kumpa mafunzo ya mapema.
Allahu akbar.
Hapa angalia, sio angalia lugha aliyotumia mwanachuoni hapa, ta'wid. Ta'wid manake kumpa mazoea.
Ali azoee, liwe ni kitu cha kawaida.
Ehe. Sana.
Aha.
Sio kumwamrisha kuvaa hijab. Bwana vaa hijab, la, mzoeshe toka mdogo. Kwa sababu ukija ukimpa amri baadaye ushampoteza, baada ya kwamba zamani ulikuwa humpi mazoea hayo.
Aipende hijabu.
Maana yake ni umpe mazoea kwamba toka mdogo ajue nini maana stara. Hata binti ya miaka 4 5 anatoka na kwenda madrasa, labda anatoka nje kidogo, mbona hujajitanda wewe?
Kavaa hijabu. Na
Mbona hujafunga ushungi? Anakuwa mtoto anakuwa katika kumbe mimi hili jambo ni la lazima, baba akiniona mimi sikuvaa hiki au mama nitachapwa mimi. Sasa anakuwa katika hali ile mpaka akiwa mkubwa inakuwa ni natural sasa, mazoea anayo, hawezi kutoka bila ya mtandio.
Na hawezi yaye. Naam.
Sasa wewe unakuja kumwambia binti yako ana miaka 13 14, mbona hujavaa mtandio wewe?
Na
Inakuwa template yenyewe kwamba ni too late hiyo, umeshachelewa.
umechelewa. Naam, kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo ta'widul bint, kumzoeza binti na kumpa mafunzo ya kuvaa hijabu ni kitu muhimu ambacho kwamba tunatakiwa kukijifunza. Na leo kuna mengi ya kusema katika sadadi hii na katika pointi hii. Wangapi leo utakuta binti ashavunja ungo, maumbile yake yameshaitokeza ya kike, na yupo na mamake, utakuta kavaa suruali imembana, amevaa na kijifulana, anafana na sana sana, na unakuta pengine anasafiri na mamake, ama wapo kwenye mall, ama wapo sehemu wameenda kutembea au na kadhalika.
Naam. Naam. Kifua wazi, makwapa wazi, la ilaha illa Allah. Subhanallah. Cha kuchekesha shekhi wangu, samahani, utakuta mama amevaa hijabu kamili, vifaranga vyake au banati zake huko nyuma wote wamevaa aibu.
Subhanallah, sana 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 sana. Na hilo ndo la kushangaza,
Subhanallah taala. Qu anfusakum wa ahlikum haipo.
haipo.
La ilaha illa Allah.
Inakuwa yeye kuwa anfusakum bas Ahlikum hada, na wale watoto wote ni masuhulia kwako wewe.
Naam. La ilaha
Ndio ile hadithi ya Mtume, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
kabisa. Wa kullukum. Yani.
Wewe ndio utaulizwa, binti yule mbona hajavaa hijabu, binti yule mbona hajasistiri.
Allahu akbar.
Kisha shekhe, ni nani atakayekuja kumtaka binti hiyo ambayo kwamba hana stara
Isipokuwa wa mfano wake.
kabisa? Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu atuambia azani la yankahu illa zani,
Naam. La yankihu illa zani. La ilaha illa Allah.
na hali hiyo maana mwenye mzinifu haoi isipokuwa mzinifu mwenzie, na mwenye mzinifu wa kike naye haolewi isipokuwa na mzinifu mwenzie wa kiume.
La ilaha illa Allah. Wa hurrima dhalika ala almu'minina.
Ala almu'min, na hilo ni haramu kwa waumini.
La ilaha. Naam.
Maana tusifanye zina, na Mwenyezi Mungu alivyosema la taqrabu zina, hakusema la taznu.
Naam.
Sio kwamba musifanye zina, musikurubie.
Naam. Na hata wewe ambapo unapokuwa katika hayo unatembea na banati zako, familia yako, al-ainu tazni, watu wote wanamuona mazingira ya kwenye mall wanazini nao.
Miongoni familia yako, watoto wako. Na sana sana. Au binti atoke na mamake kajipuliza maperfume, kila anaipata harufu ile ya perfume amezini nayo yule binti.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Na ndio maana Mtume sana anasema siku ya Kiyama watakuja watu kaandikiwa zina sijui ngapi.
La ilaha illa Allah.
Ah, ya Rabbi, mimi sijazini hili, sijafanya hili. Aambiwa wakati fulani ujipa perfume hizi fulani akasikia fulani. Sasa kila ambaye kwamba anasikia harufu ile umezini nayo, wal billahi min dhalik.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo lazima tuwape watoto wetu malezi hayo. Namna gani binti anatakiwa ta'tir amfanyie mumewe chumbani kwake.
Kabisa kabisa kabisa.
Naam, ajifukize kwa leo subhanallah, wallahi, kwanza haya masala ya kujifukiza shekh. Binti yupo kule mtaa wa pili, wewe hujamsogelea, unasikia harufu ya udi, subhanallah.
Allahu akbar.
Tena hapa kwenu Oman, mashallah, udi wao ndio unaosifika.
Unavutia.
Naam, lakini sasa utakuta kinachosifiwa si kwamba kile kinachosifiwa basi kitumiwe katika njia ambayo kwamba ni potofu.
Naam. Sahih.
Njia iliyo sahihi, fukiza nyumba yako, mfukize mumeo anakwenda kuswali Ijumaa, anakwenda kuswali Idi, mnatoka naye, mfukize yeye, lakini sio wewe.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Wewe jifukize unapokuwa na yeye pamoja nyumbani na maharimu wako.
Naam, naam. Nyumbani na maharimu wako na
Una siku ya Idi unakuja kutembelewa na babako, ndugu zako, familia, haina tatizo, jifukize.
Ndio.
Lakini sasa mabinti zetu subhana, wakati wanataka kutoka ndio mtu anajifukiza minyudi hiyo, subhanallah.
Naam. Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hiyo hizi zote ni miongoni mwa ta'wid albanat ala at-tarbiya wa tanmiya as-sahiha allati aradaha Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini pia idaduha litakuna umman saliha,
Allahu akbar.
miongoni mwa tarbia kuanza kumwandaa na kumjenga huyu binti, vipi atakuja kuwa mama bora na mama ambaye kwamba ataweza kuiendesha familia, mama ambaye kwamba atajua kumhendo mume wake, namna gani mume wangu mimi nitamchukua katika njia ambayo kwamba inatakiwa sahihi.
Kumjenga. Mama mzuri. Na hii itakuwa ni sadaka jari kwa huyu mlezi, manake yeye atakuwa sababu ya kuzaliwa vizazi vyema baadaye.
Sana sana sana, ambapo kwamba hiyo tutakuja kueleza baadaye tija ya malezi haya, huyu mzazi kitu gani anachopata kupitia haya malezi anayoyafanya.
Naam.
Kwa hiyo namna gani utamlea binti yako aje kuwa mama bora, lakini pia wazaujatun saliha, awe mke bora kwa mumewe.
Allahu akbar.
Haya yote ni wewe mzazi katika kumlea mtoto wako. Wayambaghi pia sema atadarruj fi ta'lim alfata irtida alhijab qabla bulughiha almahidh, kama tulivyozungumza, lazima ile tadarruj ya kuvaa hijabu toka mtoto wa miaka 3 4, unamuonyesha hii ndio inavyotakiwa mpaka.
Naam. Naam, naam, naam. Sheikh wangu, kwa sababu ya wakati utaniwia radhi, labda tuende katika faida ambazo anazipata mzazi katika kulea malezi haya ambayo umetaja katika kipindi chetu, pamoja kuwa mimi nitausia tasihi wazazi wote turudie vitabu ambavyo vinahusiana na malezi ili tupate kupata jambo hili katika upana na urefu zaidi inshallah.
Naam, nikimalizia nukta hii tu kwa sekunde 30, yani namna ya kumlea mtoto katika kuvaa hiyo hijabu, wa ta'widuha alayhi wa madduha, katika kumlea kuifahamu hii hali ya kwamba mimi nikivaa hijabu ni kitu kizuri kwangu, ukampa akipende ndani ya nafsi yake, lakini pia kumweka mbali na nini, na rijal, maanake al-ikhtilat isiwe tena mara mingi wanaume unamwacha tu ovyo anajitokeza, au yeye anatoka tu hivi hivi.
Tafadhali. Akipende. Naam. Al-ikhtilat.
La, unampa mafunzo kwamba mimi, wewe ni mtoto wa kike, Na unatakiwa kuwa na haya.
Anawamkia amkia ovyo ovyo.
Kitu kinachoitwa haya ni muhimu sana kwa binti.
Alhayau la yati illa bikhair.
Naam, wal hayau min al-iman.
Kabisa.
Ile haya kuwa nayo yule binti, ukamfundisha nini maana kuwa haya, kuwa na haya, lakini pia ukamfundisha heshima. Vitu viwili muhimu sana katika maisha.
Hishma, hishma wa adab. Naam, naam.
Naam. Kwa hiyo vipi atakulia, manake ataleleka katika hali ile, na yeye anainukia anaipenda ile hali kwamba mimi napenda kuvaa hijabu, mimi napenda kuwa katika hali fulani ambayo kwamba itamridhisha Allah na Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Ndio. Matunda ana faida ambazo anazipata mlezi kama ataenda sambamba.
Lakini pia ndo tukimalizia matunda na vitu gani ambavyo kwamba vinapatikana kupitia malezi hayo.
Naam.
Allah tabaraka wa taala, unapokuwa katika kumlea mtoto wako, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema addalu ala alkhairi kafailihi.
Kafailihi. Naam.
Hii ni faida ya kwanza utakayopata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kujulisha khairi ni kama aliyeitenda.
Tenda.
Yani wewe umemjulisha mwenzio kafanya khairi ile, basi kule kutenda kwake ni kama unatenda wewe. Maana yake nini?
Inshallah.
Kwamba zile thawabu anazipata na wewe ndio unazipata
Nilipenda sana maneno moja katika walezi, anasema usimwache mtu amfundishe mtoto wako Al-Fatiha.
sana.
Kuwa wewe fanya haraka umfundishe Al-Fatiha kwa sababu ataisoma maisha yake yote na thawabu zake zitakurudia wewe.
Subhanallah.
Allahu akbar.
Ni katika vitu na idrak kubwa sana kwa watu.
Naam, mtazamo wa mbali.
Sana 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 sana.
Naam, naam, naam.
Ni kitu ambacho kwamba unakuja kuona vitu ambavyo kwamba baadaye, kwa sababu yeye pia unampa kabisa kile kwamba mwanangu, nimekufundisha Al-Fatiha, na wewe ukiwa utakapokuwa tayari umfundishe mwanao. Sasa yeye na yeye pia anawafundisha wale, na wewe unapokea zinafika kwako wewe.
Jaria. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Subhanallah. Na huu ndio uzuri wa dini ya Kiislamu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na ndio uzuri. Unafikiri hizi kheri zote tunazozifanya sisi zinamfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Lakini ya pili, thaniyan dua alwalid salih lilwalidaini.
Allahu akbar.
Naam. Mtoto mwema uliyemlea anakuombea dua uhaini na baada ya mamati.
Naam. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira.
Unashafahamu? Naam. Na kabla ya kufa kwako.
Allah turahamu wazazi wetu, Allah awarahamu wazazi wangu na wako na wampendo mtazamaji.
Amin.
Sema amin mtazamaji. Amin, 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 amin.
Amin. Na pia baada ya hivyo, si kufa tu, hata mkiwa hai, ewe Mola mfungulie babangu, ewe Mola muongoze babangu, ewe Mola mjalie babangu awe mtu wa dini.
Kabisa. Naam.
Itapo wewe na mlipie madeni babangu wa hali yake kadha kadha.
Mlipie madeni babangu. Naam. Naam, naam.
Na hakuna katika dua mzuri kama dua mtoto kumwombea baba yake. Ni katika dua ambazo kwamba ni adhim, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kazisisitiza sana.
Allahu akbar. Adhim. Allah.
Wa bilaksi kadhalika, mama au baba kumwombea mtoto ni katika durra, ni vitu vikubwa na ni kitu thamin jiddan, manake baba kumwombea mwanawe
Kabisa. Mashallah taala. Nakumbuka katika moja ya mihadhara yako ulikuwa umesisitiza swala zima la kwamba wazazi wanafungua vinywa vyao kutaja mabaya kuhusu watoto wao, wajitahidi sana kujizuia hilo.
sana sana. Manake watoto kutaja wazazi, naam naam, hilo ni muhimu sana.
Wazazi kutamka dua yote mbaya.
Yani tujaribu kuwa, manake kujidhibiti. Unajua saa nyingine wazazi wengine wana hasira kali. Tuhakikishe katika kuzungumza na watoto wetu, ima hata mtoto kama kakuudhi sana, tuwe na hadhari katika kutoa maneno ambayo kwamba litakuwa ni apizo kwa yule mtoto, au litakuwa ni neno ambayo kwamba mwana fulani we, mwana kuangamia, mwana kuwa hivi
Naam. Naam. Mmoja katika wanasaikolojia, Sheikh wangu mpendwa, anasema baina ya dua mbaya na kutoisema ni pumzi tu ivuta na uiachie.
sana. Subhanallah,
Badala ya pumzi hiyo unaweza kusema lana moja tokomea, lakini ukivuta basi nafsi inakupa fursa ndogo ya sekunde kadha ya kufikiria kwa basi unahitaji hiyo pumzi tu basi, shahiq wa zafir.
subhanallah. Ya kutafakari kwamba mimi subhanallah, subhanallah.
Naam.
Kwa hiyo tuwe makini katika kuzungumza na watoto wetu. Na pengine mtoto anaweza kuwa kakudhi kwa jambo basit, la jambo la sukari, jambo wala si jambo la taati Allah subhanahu.
Weza chipsi tu.
Bana, mbona hujaleta chips au mbona hujaleta chakula ninachokihitaji, au kwa nini umefanya kitu ambacho kwamba sijakwambia mimi na kadhalika.
Na
Ukajikuta wewe umetokwa na neno zito ambalo litakuja kuonekana athari yake baadaye.
la ilaha
Kwa hiyo wazazi, hili ni jambo la msingi sana, namna gani ya kujidhibiti na kujua namna ya kuenda na watoto wetu katika kuwaombea dua.
la ilaha
Waombee dua au la, ewe Mungu akuongoze.
na kabisa. Amin.
Alhamdulillah. Afwan.
Allah yahdina wa iyyakum.
Amin.
Naam.
Thalithan, istighfar lilabna Sababun fi ruqi fi darajat aljanna.
Allahu akbar.
Istighfaru alabna, kwa wazazi wao, sababun fi ruqi fi darajat, yani wale watoto kukuombeeni nyinyi, kwa sababu mtoto ushamlea katika mazingira mazuri, mtoto ushampa furaha yake, mtoto umempa misingi sawasawa.
Fi darajat aljanna.
Leo mtoto anakuombea, akakuombea maghfira na akakufanyia istighfar, anasema ni sababu ya ruqi, kupata daraja za peponi. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi ni katika hao.
Amin. Amin. Tupate na watoto.
Lakini la mwisho, rabian, husnu tarbiyat albanat sababun fi dukhuli aljanna, ambapo kwamba tumerakiz sana upande wa banat.
Allahu akbar.
Anasema kuwalea watoto wa kike katika mazingira yanayotakiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni sababu mojawapo ya kukuingiza peponi.
Sallallahu alayhi wasallam. Masha Allah, masha Allah.
Mbali na ibada zako utakazozifanya, mbali na kheri zako nyingi utakazozifanya, lakini itoshe tu kwamba kama umemlea binti yako katika msimamo anaotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama hizi nukati na pointi tulizozieleza, basi ukainuka naye binti yako yule ukamlea katika hali ile, ukampika vizuri kwa namna ambayo kwamba akitoka pale watu wote wanasema, yule binti wa nyumba fulani bwana, pale ndo pakuoa, pale ndo pakutaka mke, pale ndo mama wa watoto wangu mimi, pale ndo mama ambaye kwamba anaweza kuiendesha jamii.
Allahumma salli. Masha Allah. Naam, naam. Naam. Allahu Allahu akbar.
Wewe kwanza tu kupata ile, watu wanakuombea wewe dua la
Aha, niliyapenda maneno samahani Sheikh, yani nilipenda maneno ya mmoja ya wahadhiri alikuwa anasema nini, muozeshe mtoto wako kijana anayestahili kuwa baba, na muozeshe binti yako muozeshe kijana wako binti anayestahili kuwa mama, na muozeshe binti wako kijana anayestahili kuwa baba, sio mume tu.
kwa mama sana sana.
Naam.
Ndo anasema oa mke bora, sio bora mke, kwa sababu kuna wengine wanaoa bora mimi na mimi nimeoa tu, na mwingine bora nimeolewa tu.
Naam. Allahu akbar. Naam. Allahu akbar. Allah.
Iko lugha hizi, lakini unatakiwa kuoa kilichokuwa bora, na mtu aolewe na aliyekuwa bora, kwa sababu ubora si ubora wa mapesa wala ubora wa nini.
Naam. Naam. Bora. Allahu akbar. Yeah.
Ubora unaosemwa hapa ni ubora wa tarbia na ubora wa dini na vipi khuluq zake kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tabia na dini. Naam.
Lakini nukta ya mwisho nikimaliza, wazazi pia katika masala mazima ya kuolewa kwa binti, tupunguzeni mahari.
Jazakallah khair. Ya mwisho ndani ya dakika moja inshallah. Naam. Naam, naam, naam.
Wallahi hii unajua saa nyingine mtu anaweza kusema kwamba labda mashekhe bwana wanataka kuoa sana ndio maana anasema la, inasababisha unusa. Unusa manake binti anakaa miaka mingi anakuwa haolewi
Na vijana kuelekea mielekeo ya zinaa.
sana. Kwa mfano hivi kesi ngapi zinatujia, binti anakuja, bwana mimi shekhe, mimi nimempenda fulani nataka kuolewa na baba na mama hawataki.
Naam.
Mshafahamu?
Ndio.
Inawezekana kwamba kisheria au milango ambayo kwamba amejia yule bwana pengine si hukuridhika naye kidini, hapo uko sahihi, na mzazi unatakiwa usimame kwenye msimamo wako, sio bora mume tu, natakiwa mume bora.
Ndio. Ndio. Naam. Mume bora.
Lakini pia alghala fil muhur, ughali wa mahari umekuwa ni changamoto kubwa ambayo kwamba imeingia katika dunia kwa sasa hivi, na kufanyia na Mtume sasa akatuambia
Aktharuhunna baraka aqalluhunna mahar.
aisaruhunna mahran.
Naam, naam, naam.
Naam, ndoa inakuwa na baraka ni aisaruhunna mahran, ile ambayo kwamba mahari yake ni yasir, wala haina maana kwamba inakuwa min taklil sha'nika au nini, la, bali ni katika rifa na tawadhu lillahi subhanahu wa ta'ala.
Kabisa, kabisa. Nyepesi. Kabisa, kabisa. Rifa. Naam.
Kwa hiyo hii pia inataka darsa kamil, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, haya machache tuliyozungumza, Allah tuwafikie la kheri, na kama kuna makosa basi ni wanafunzi bado tunajifunza, na kama kuna mazuri ambayo kwamba tumeyazungumza basi tawfik min Allah subhanahu wa ta'ala.
Jazakallah khair Sheikh wetu, ayabariki, ayabariki. Jazakallah khair.
Sisi tunajifunza kwenu Sheikh Rashid, na Allah akubariki kwa juhudi yako, na Mwenyezi Mungu atufikishe daraja za wale ambao kwamba wanaitwa maduati, basi na sisi tuingie kwa namna moja nyingine tuweze kuweza kufikisha yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia.
Barakallah fik. Amin kwetu sote. Kwetu sote. Antum kadhalik. Amin.
Balighu anni walau aya.
Walau aya.
Jazakallahu khair.
Jazakallah khair. Ali huyu mpendwa mtazamaji alikuwa Sheikh wetu mpendwa kutoka Tanzania, Mombasa, Omani. Yani yeye ni mchanganyiko wa binadamu. Sheikh wetu Aba Hasan An-Naufaly akiwa mgeni wetu, ametukirimu, ametutajirisha kwa yeye ni mgeni wetu katika kipindi cha leo, lakini pia Mwenyezi Mungu atamjalia kila khair, na leo ndio safari yake kurudi nyumbani, lakini pia Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi na amfikishe kwenda salama.
Alhamdulillah. Amin.
Jazakallah khair Sheikh wetu Aba Hasan.
Naam.
Jazakallah khair.
Jazakumullah khair akthar wa akthar inshallah. Mungu akujazini khairi na juhudi zenu hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aziweke katika mizani hasanatikum inshallah.
Amin. Amin. Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika leo mwisho wa kipindi hichi kizuri ambacho umekifuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie kama ni wazazi, abarikie watoto wetu wakiwa ni mabanati na vile vile vijana, ili waende sambamba na amri za Allah na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadi tutapokutana katika kipindi kingine, na kuacheni katika amani za Mola na rehema zake na baraka zake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.
Jazakallah khair. Ahsan.
Billahi tawfiq inshallah.
Wabillahi tawfiq. Asante.
Shukran.